Breaking news. Sasa hapa machifu walikuwa wameambiwa, eh? Lazima nitawafanya mkuwe madio nyinyi wote, eh? Na mseme two term, mseme two term na muende mnipigie siasa, eh? Huko mitaani huko mwambie watu ni two term, eh? Mkishaambia watu two term, hiyo wimbo iwaingie vizuri, iwaingie vizuri, iwaingie, alafu mimi nitakufanya ukuwe dio, nyinyi wote mtakuwa dio. Sasa wale madio wenye wako wote watapelekwa nyumbani ama watafutwa kazi, alafu sasa nyinyi mtakuwa madio. Ai, machifu waliamua kuweka kicheko. Na sijui mbona hii mchezo inafanyikanga hivi, Hao waliamua tu wacheke kwa sababu watafanya nini? Utafuta aje madio wote uweke hao madio, hata wakikupigia kampeni alafu utawapea aje kazi wote, eh? Wale wenye wameshikilia kazi saa hii utawapeleka wapi, eh? Sasa hao waliamua waacha wacheke kwa sababu hapo hawakai sana, wakaamua tu wacheke kabisa, eh. Breaking news. Sasa machief walingoja Mr. President, eh? Akamaliza kuwa my introductions zake hapo, akasema inafaa chiefs na assistant chiefs waende training ya 6 good months, lazima upitie training, eh? Hiyo walisikiza vizuri, eh? Sasa ilifika tu wakati wa promises, ahadi. Machifu wote walilala wote, fu. Chifu walilala. Chifu hawataki kusikiza ahadi, eh? Walikataa kusikiza ahadi zote. Wakaambiwa wataletewa laptops, eh? Wakaambiwa wataletewa tablets. Ai! Chifu akajua sasa hizi ndio zinaitwanga za jaba. Hii sasa tukifungua macho na tusikize na media itatumulika. Ah, hii hakuna haja. Sisi tulale. Na wakalala wote. Ni kama waliambiana tulale. Chifu wamelala na assistant chiefs. Kwa sababu chief hawezi lala na assistant chief anaona. Chief akilala assistant wake lazima alale. Sasa wote walilala. Hizo promises hakuna chief ako nazo sahi kwa akili. Yeye anajua tu mimi nilienda mkutano na nikamaliza. Ukimuuliza muliambiwa nini, anakwambia sisi tuliambiwa tu training ni ya 6 months. Hii vitu vingine mimi sijui. Na ni ukweli. Laptop, tablet ifikie chief. Ai. Unajua itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu kama mawe.
Majamaa, mimi naambia ni noma. Huyu jana machifu alikuwa ameenda kuona namba huko State House. So ilikuwa patiwe jongo ngapi? Mbili mbili kama Ferrari. Mtu alipatiwa do awapatie. Huyu jamaa aliulala. Mimi naambia ni bulanda.
You heard what Mr. Madman amesema leo, eh? Pale State House akiwa amemeet machiefs. I think ni machiefs, eh. Eh? Umesikia venye amesema? Amesema mnadhani watu wengine wana propaganda na uongo, eh? Ati wanasema ati mimi nilisema nataka kuongoza for 20 years. Kitu ya kwanza, kwa maneno ya propaganda, you are the chief propagandist. Eh, maneno ya uongo, wewe ndio ule liar mkubwa kwa hii nchi. Eh? Sasa amesema ati sasa nyinyi mnasema mimi nataka ku rule 20 years. Mnadhani hii kazi ya rais ni kazi rahisi? Kazi ya kupigiwa makelele kila siku? Mimi hata I am waiting for that day nitatoka mwingine akuja endeleze. But let me tell you one thing. William Ruto akiingia kwa hiyo kiti, he thought zile siasa zilikuwa zinapigwa wakati wa Moi na zenye wamekuwa wakipiga for the last 30 years na the generation yenye amekuwa kifool, yeye kwa akili yake ilikuwa ataingia, I'll do my things, I'll loot the country, I'll amuse wealth, but at the same time nitaweza kublind Kenyans. Now amekuta hii generation iko informed that hakuna ile kitu ambayo wanafanya wananchi hawajui. Akiiba wanajua, akifanya hii mpango, hata akificha aje, akiweka kwa bills, akifanya nini, wananchi wanajua. So ile kadi yenye alikuwa amefikiria ati 2027 hakutakuwa yeye kwa akili yake William Ruto alikuwa anajua na alikuwa amejiambia nikishika hii kiti ya presidency in 2027 hakuna mtu ambaye atasimama against me na aniweze. Sasa imetoka saizi, it is not about the candidates wenye watasimama ama nini. Saizi ni William Ruto, between the fight is between William Ruto and the Kenyan people. Wamemjua.
Hawataki maneno yake. So sasa amerealize sasa si candidates, ni Kenyans. Kenyans ndio wanitaki. Kenyans ndio wanajua zile maneno nafanya. Kenyans wamejua mimi ni mwizi. Kenyans wamejua naangusha kila kitu. Kenyans wamejua hii affordable housing, hii shana, whatever, it's about me. It's my interest, it's my businesses. Now they are against me. Sasa ameanza kadi ingine. Mnadhani mimi nataka sasa hii ni kaa kutuambia, he's like telling us, mimi hata isipokuwa ni nyinyi wa Kenya nataka kuwasaidia, Mimi kiti ya president naweza achana nayo. Wacha kutupima bwana. We know deep, Kenyans can read between the lines. We know deep inside you want to rule this country for the next 30 years. Eh? But now that you have realized Kenyans are tired of you, they have known your game. Sasa umeanza na game ingine that you are waiting for the day. So you just resign today and go. Kenyans don't want you. Kenyans don't want you as early as today. Resign and go. Uone. Ati unatuambia we will serve. Wewe. Wacha kutubeba kama makalio yako wewe. Usibebe Wakenya kama makalio yako. Eh? Sasa hiyo game ya kuchezea Wakenya na nini, Wakenya wamekujua. Eh? Wewe sema saizi na nikuulize, ungekuwa utaki another term, mbona unasumbuka kuintimidate watu? Mbona kwa by election una manipulate na rig? Eh? Mbona critics wanasumbulia? Mbona unaita watu kwa meetings, State House, bribing watu all over the country na kila kitu? Why? Why are those meetings for? Eh? So you just concentrate on delivering on projects na kila kitu. Alafu ile time ikifika, eh? Ile time ikifika Wakenya wakitaka kukurudisha wakurudisha ama uende nyumbani. Saizi umerealize there is nothing you have done. There is nothing you have done. Sasa umekuja na kadi ingine ya kuchezea Wakenya. Kenyans are not stupid. Kenyans are not. Wewe si wewe mwenyewe ndio ulisema Wakenya waliisha, wajinga waliisha. You can this generation, you can't fool this generation. You can't. You can't. Sasa hizo kadi zako, oh, sijui sitaki Kenyans, sijui nagoja. Wewe tunakujua, we know you. We know you, Kasongo. We know you. This generation is not a generation to joke with. Eh? Sisi we are informed, na zile vitu unafanya hata before upange kufanya. Eh? Now you will go home. Na hiyo tunakupeleka, si ati juu unataka, Wakenya wanakupeleka juu wamechoka na wewe na they want a person who got the interest of Kenyans at heart. One term.
Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende, mwingine achukue asonge, ama namna gani?
Now, breaking news at this hour. President William Ruto is at State House, hosting a high-profile gathering of chiefs and assistant chiefs across the country, right? And Kenyans are now wondering whether this meeting is about governance or more of a political move. This is not the first time Ruto is holding such a meeting. When you see local leaders meant to serve the people impartially are paraded in presidential hall like loyal foot soldiers, it exposes a troubling pattern, okay? A politicization of public office and blurring lines between state functions and campaign theater. Kenyans must stay vigilant. Our leaders should work for the people, not to perform political optics. My view.
Wacha niwaambie mbona President Ruto amekuwa na machifu. Nini hizi elections zenye mnasema ziliibiwa za Malava na za Mbeere, kama kuna watu walifanya kazi kubwa, na mimi after nione hii meeting ndio nilijua kama kuna watu walifanya kazi kubwa, hata si IEBC, hata si hao magoons, ni hao machifu wenye mmeona wamekuwa State House. Na kama hao machifu wameweza kudeliver hizo viti, hiyo ndio reason Ruto ameappreciate, kwa sababu hakuna mobilizer wakubwa kama machifu. Chief wanajuanga kila mtu kwa kijiji, na chief unajua kwanza hizi ma villages chief anaheshimika sana, na chief anakuwaga na ushawishi kubwa sana. Unajua chief anasolvingi tu kesi, sijui oh, sijui ng'ombe ya nani, sijui imefanya nini. So machief are very vital in any government. Machifu akikushikilia hivi, guys, kama mayouth hawatachukua kura na Ruto ategemee hii serikali imshikilie na all the instruments, kuanzia kwa machief kwenda kwa mapolisi, tumalizie kwa IEBC.
Kutoa Ruto itakuwa ngumu. Sijui tutatumia strategy gani kumobilize better kuliko machifu. Social media haiwezi mobilize mashinani, machifu watamobilize mashinani. Mayouth tumeona wameshindwa kupiga kura. Guys, tukueni very keen. Haya.
Chief, assistant chief, mumeniomba kila mahali nikienda, mnataka kuketi chini na rais. All the chiefs and assistant chiefs watapata nafasi kuketi na rais.
Based on the request. There was a request placed during the Jukwaa la Usalama engagements that because you are officers under the office of the president, it is only fair that you meet the president. And so that appointment is tomorrow morning for breakfast, and then we will have an extensive conversation. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnanitafuta na mimi pia nilikuwa nawatafuta. So tutakutana kesho.